الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم والصلاة والسلام على أشرف الخلق حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. إخواني مسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mwingi wa daraja, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika siku ya Ijumaa ya leo ambayo imeangukia tarehe 1 katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao ni miongoni mwa miezi iliyokuwa bora kabisa katika ulimwengu huu wa Kiislamu. Mambo yako mengi sana ya kuyaongelea katika mwezi huu wa Rajab, ni mengi mno, lakini kabla sijaingia katika maudhui yangu na kabla sijaingia katika mada yangu, ni vizuri tukakumbushana na kuona faida mojawapo au baadhi ya vijifaida. Faida ni nyingi mno, lakini baadhi ya vijifaida ambavyo sisi waumini wenye matatizo, sisi waumini wenye shida mbalimbali, kama tutaukamata mwezi huu vizuri, tukausoma vizuri na tukashikamana nao kwa saumu na kwa adiya ambazo zimeelekezwa kwazo katika mwezi huu, basi tutakuwa ni wenye kufaulu. Moja katika nukta nilizokuwa nimependa kuwakumbusha ndugu zangu Waislamu ambazo ni muhimu sana katika mwezi huu wa Rajab ni kwamba mwezi 13 na mwezi 14 na mwezi 15 wanaita ayyamul baydha, masiku meupe. Zina siri kubwa sana ndani ya siku hizi. Kama mtu ana matatizo aliyokuwa nayo, ana shida alizozibeba zimemwelemea, basi ndugu zangu Waislamu, tufungue kitabu Mafatihul Jinan. Na hii haina maana kwamba masiku mengine kuanzia leo mfungo mosi katika siku ya leo ya mwezi huu, kwa maana kwamba basi haina faida yote, hata saumu katika siku kama hizi na dua zinakwenda. Lakini itakapofika mwezi 13, mwezi 14 na mwezi 15, siku hizi tatu ukazifunga vizuri, ukazifunga sawasawa kwa maana ya kufunga, kisha siku ya tatu yake ambapo ndo itakuwa ni mwezi 15, baada ya kuswali swalati dhuhur, inatakiwa ujifiche uwe faragha, ambapo kuna adiya zimeelekezwa na kuna sura zimeelekezwa, zipo ndani ya Mafatihul Jinan. Utakapozisoma sura hizo na utakapozipiga sura hizo mpaka jua linazama, maana yake ni ndefu sana, lakini kwa nia yako uliyokuwa umeitia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima jambo hilo atakujibu, lakini kwa sharti ufunge siku tatu, na baada ya siku tatu, baada ya kuswali salati dhuhuri, chukua maji yako, jitoharishe vizuri, kisha kaa kitako, anza kufata taratibu za zile sura moja baada ya nyingine zilizoelekezwa ndani ya Mafatihul Jinan. Na kisha kuna dua ya mwisho ambayo ndio muhimu, inaitwa dua Ummu Daud.
Dua hii ina miujiza mikubwa sana, ambapo dua hii ilifanyika masiku kama haya. Dua hii inasemekana kwamba kuna mama mmoja alikuwa katika miji ya India. Mama huyu alikuwa amembeba mtoto, lakini unajua hali za maisha katika miji ile kidogo ni ngumu, treni inakuwa imejaa mno mpaka mahala pa kukaa hakuna. Mama yule alikuwa amekaa sehemu upepo unapuliza. Bahati mbaya katika ile hajakaa vizuri, mtoto akachoropoka yule. Na kitoto kwa sababu kilikuwa ni kidogo na treni ilikuwa kasi, inasemekana kwamba mtoto yule alikuwa anapeperuka kama upepo. Basi mama yule inasemekana kwamba alisoma dua Ummu Daud, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia dua hii. Mara ghafla alishangaa kuna mtu amekuja amembeba mtoto, anamwambia mwanao huyu hapa, na mtu huyo amekuja na farasi anaikimbiza treni. Kinaweza ikaonekana ni kisa labda cha ajabu sana, labda cha kutunga, lakini ni moja katika waqiiyat. Maana ulimwengu wetu wa leo tumekuwa tumetawaliwa na sihiri, tumetawaliwa na uchawi, kiasi kwa kwamba hata karamati, baadhi ya karamati zikifanyika leo, wewe utaonekana ni mchawi tu, kwa sababu hatuwezi kumaiz baina ya uchawi na baina ya karamati au baina ya muujiza. Hili ndio mushkili tuliokuwa nao katika ulimwengu wetu wa leo. Kwa hiyo hata mtu atakapoomba dua leo na pakatokea mafanikio fulani, sababu tangu tunalelewa wadogo tunatishiwa sihiri. Sihiri imekuwa kama nyau. Nyau huyo, nyau, mtoto anapokuwa anasikia nyau, kwa hiyo hata akimuona mbwa atasema ni nyau tu. Hata akimuona ni kidudu chochote cha namna yote, kidudu cha kisungura, atasema huyo nyau, kwa sababu ndio akili yake ilivyojazwa hivyo. Lakini ukweli ni kwamba kama mwanadamu atakaa vizuri na akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu kile anachotaka, kwa sababu hii ni amri. Yeye mwenyewe ametulazimisha tumuombe, na kama ametulazimisha na masharti yakakamilika, taban ni lazima tutatekelezewa na ni lazima atatujibu. Ud'uni astajib lakum. Yeye mwenyewe ndo katuambia niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo kuna mambo tunaweza tukajibiwa na tukabaki tunashangaa sisi wenyewe imekuwa vipi. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, katika mwezi kama huu ni mwezi muhimu sana wa kustafidi na kupata faida katika masala mazima ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika siku hizo mwezi 13, 14 na 15. Lakini hata kuanzia leo ukianza na saumu vile vile kuna istajaba zake, lakini siku hizi zina athari kubwa zaidi katika ndani ya mwezi mzima huu. Mwezi mzima huu kwa kweli hatuwezi kuufasiri, ni mwezi mpana sana, na inshallah tutaendelea kuupata na tutaendelea kusikiliza mambo matukufu na mazuri yanayopatikana katika mwezi kama huu. Ama mimi mada yangu nikihamia moja kwa moja leo, inshallah tunataka tuangalie kwamba tabia na mienendo ya mwanadamu iliyokuwa mibovu na maadili mabovu ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha wanadamu wakaathirika kisaikolojia. Ni sababu ya vitu vinavyoathiri kisaikolojia. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tutaongea machache ili tuweze kuelewa hilo, lakini si kwa maana kwamba tabia mbovu zinaathiri kisaikolojia tu, zinaathiri mambo mengi sana, ila mimi nimependa tu nigusie katika upande huu. Zinaathiri katika masala ya kiuchumi kwa ujumla, zinaathiri katika masala ya kisiasa kwa ujumla, zinaathiri katika masala ya kielimu, zinaathiri kila nyanja unaoijua wewe.
Patakapokuwa mahala popote hapana tabia njema, basi ujue kabisa wazi pataharibika. Ujue kabisa wazi sehemu ile haitokuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu tumekwenda kinyume na maumbile yetu. Sisi tumeumbwa na maumbile ya tabia njema. Tumeumbwa na maumbile ya tabia safi, upole, huruma, uwerevu, uelewa, upendo. Ndivyo tulivyoumbwa, ni asili yetu. Lakini kama vitu hivi havitotekelezwa, basi ima utaharibika mwenyewe katika nafsi yako na ima utawaharibu wenzako, lakini bila wewe kujijua, kwa sababu jambo hili hujalifahamu. Na hili jambo ni thabit ambalo lipo katika Surat Rum aya ya 30. Sura hii tumeisoma sana, lakini ni vizuri kuirejea mara nyingi nyingi, kwa sababu ina faida nyingi sana. Kila utakavyoisoma tunaiona kwamba bado inahitajia maelezo, bado inahitajia tafsiri. Mwenyezi Mungu anatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahi rahmanir rahim, faqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah wa dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Mwenyezi Mungu anatuambia, wewe mwanadamu, hebu simamisha mielekeo yako, maisha yako, mambo yako ya kimaisha kwa ujumla, hebu yaisimamishe kidini, yaweke katika kanuni za sheria za kidini, kwa sababu kufanya hivyo, utakapoyaweka mambo yako katika dini, utakapoyaelekeza maisha yako yote kidini, anasema hiyo ni fitra, ndiyo maumbile yako wewe ulioumbiwa, na si vingine. Hukuumbwa wewe uwe na jeuri, hukuumbwa wewe uwe na tabia mbaya, hukuumbwa wewe uwe ni msengenyaji. La, hakuna mtu aliyeumbwa na tabia hizo. Kwa hiyo inatakiwa uwe na tabia hiyo, ni maumbile yako wewe, asili yako upo hivyo. Ndio maana akasema fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Na fitra hiyo sasa, angalia Mwenyezi Mungu anavyotuambia, anasema la tabdila li khalqillah, na hauwezi kukuta mabadiliko katika maumbile ya Mungu. Yani ile tabia njema Mwenyezi Mungu aliyoiweka ya rahma na karama, alhubbu, mpaka mwisho endelea. Zote hizi Mwenyezi Mungu alizozijaza kwa mwanadamu, upendo na kadhalika, vyote hivi Mwenyezi Mungu anasema hauwezi kuvibadilisha wewe. Hapa mtu anaweza akauliza swali, mbona watu wanakuwa wakorofi? Si tumeumbwa tuna tabia mzuri? Si tumeumbwa asili yetu tuwe wema? Mbona watu wamebadilika wanakuwa makatili? Na Mungu kashasema la tabdila li khalqillah, huwezi kukuta mabadiliko mbele ya Mwenyezi Mungu. Taban huwezi kukuta mabadiliko. Yani mabadiliko yanayosemekana hapa kwamba huwezi kukuta mabadiliko, yani kwa maana kwamba mtakuta uharibifu. Yani wewe ukishakosea ile njia ya asili ulioumbiwa nayo, kile kitu kitakuwa sivyo. Huwezi wewe kukibadilisha, ameshaweka yeye. Lazima upendo uwepo ndani ya moyo, lazima huruma iwepo ndani ya moyo. Kashaweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe unataka ubadilishe watu wawe madhalili, inawezekana vipi? Huwezi wewe kubadilisha, kwa sababu yule wa upande wa pili utakayemsababishia udhalili hatokubali. Lazima mtapasuana. Anataka asili yake irudi, anataka heshima yake iwepo. Kwa hiyo mtapambana. Na wewe vile vile umeharibu heshima ya watu, utapata tabu sana, utasumbuka sana, kwa sababu ushawakosea watu na watu hawawezi kukuangalia tu wakakutazama. Kwa hiyo patatokea hapa nini? Patatokea vurumai, patatokea uharibifu. Yaani kwa maana unataka ukibadilishe kitu kisichowezekana kubadilika. Kwa hiyo matokeo yake itakuwa ni uharibifu tu, matokeo yake itakuwa ni mabalaa mengine yatakayozuka. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika aya hiyo, wadhalika dinul qayyima, kufanya hivyo yani kuenda kuelekea mielekeo ya dini, Kuishi maisha ya kidini, kuwa na tabia njema na tabia mzuri, na kufata ibadati alizotuamrisha Mwenyezi Mungu na kuacha makatazo yake aliyotukataza. Anasema kufanya hivyo, hiyo ndio dini iliyokuwa makini na sawasawa. Yani hiyo ndio jambo linalotakiwa. Walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini watu wengi sana huwa tunashindwa kuelewa, hatuelewi. Uelewa wetu umekuwa ni mfinyu. Unakuta mtu anang'ang'ania yeye kazi yake kuwadhalilisha watu, anang'ang'aniza, haelewi kwamba la tabdila li khalqillah, hajui lazima litakukuta balaa, lazima tu. Usitarajie kwamba wewe utakapokuwa unaharibu mambo ya watu, utakapokuwa una heshima kwa watu, unadharau watu, utafikiri utabakishwa hivyo hivyo. Hapana, huwezi kubakishwa hivyo hivyo. Si huyo Mwenyezi Mungu mwenyewe hawezi kukubali jambo lake ulibadilishe, kwa sababu yeye ndio misimamo yake hiyo na ndiyo maumbile ameshayatengeneza hivyo. Kwa hiyo lazima atakuadhibu kwa namna moja au nyingine. Umejua kwamba nimeadhibiwa na Mwenyezi Mungu hapa sasa, au hujajua, lakini utaadhibiwa. Watu wengi sana nakuwa ni mtihani, na hili limekuja mpaka linakuja katika masala ya kimalezi kwa ujumla. Masala ya kimalezi, tunashindwa kulelewa, wazazi wetu wanashindwa kutulea tangu tuko wadogo, kwa sababu hawajui tumlee vipi huyu. Tumlee awe ajiwekee shakhsia, ajiwekee heshima, ajitukuze kama Mungu anavyotaka, kama Mwenyezi Mungu alivyopanga, au tumlee kiudhalili. Basi mtoto atakapolelewa ndio hivyo. Kuna mwingine analelewa yeye anajitukuza. Ni vizuri kulelewa mtu ana izza, akawa anaijua karama yake, ni vizuri sana, lakini isivuke mipaka. Na kuna mwingine anamlea mwanawe, anamweka ni katika hali ya kiudhalili, mazingira anamtengenezea udhalili. Kwa hiyo basi atakuwa hivyo, atakuwa mpaka anakuwa mkubwa, yeye ni dhalili dhalili tu. Sasa matatizo haya yote haya ni katika kutokujua. Sasa hili ni jambo la hatari sana. Tuelewe kabisa kwamba siku zote mwanadamu yoyote unapomharibia heshima yake, kwa sababu ni asili yake, ujue kabisa wazi umeshamuathiri. Yaani wewe ukiwa na maneno machafu unawaambia wenzio, una kauli chafu, una mipango michafu ya fitna na unafiki unawatengenezea watu, basi ujue kabisa kwamba yale mambo yakishawagusa wale watu yakawapata au wakayahisi, ujue hawatokuwa salama katika nafsi zao, wataathirika kisaikolojia. Kwa hiyo watakuwa wana chuki fulani, wanapokutana na wewe wanaweza wakaharibika, wakafanya chochote kile, wanaweza wakakupiga wengine ambao wana hasira za karibu. Bali zaidi ya hapo, mwingine anaweza akakurudi hata akakutupia matusi, kwa sababu tayari ushamuharibu. Na huku ndio kuharibika kisaikolojia. Yaani mtu akiathirika kisaikolojia anakuwa na matukio ya ajabu ajabu, anakuwa na hali nyingine ambayo ile hali imeathiriwa. Kwa hiyo anaweza akakupiga wewe, au unaweza ukamkuta mwingine anatembea barabarani anaongea mwenyewe peke yake, kwa sababu kuna watu waishamchokoza huko, kuna watu waishamharibu. Anatembea barabarani anaongea ovyo tu, kuna kitu kimemsumbua, kasikia maneno ya tuhuma dhidi yake na si kweli kafanya. Kwa hiyo anabaki anaongea na nafsi yake tu. Sababu ni nani?